Mimi ni Enoch Ngombale Mwiru, mdogo wake Kingunge Ngombale Mwiru. Mimi katika familia yetu tulizaliwa 10. Mzee Kingunge alikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Modesti, alafu Christopher, alafu yeye Kaetano. Na baada ya hapo akaja dada amefariki, akaja ndugu yetu mwingine akafariki, baadaye akaja kaka Cleophas, alafu dada yetu, kutoka dada yetu mimi, kutoka mimi na mdogo wangu Benja. Kwa hiyo sisi kwa hivi sasa ninavyoongea ni kwamba tumebakia watatu. Alivyokuwa mzee Kingunge mzima tulikuwa wane. Mkubwa wetu dada yetu Veneranda, alafu mimi, alafu mdogo wangu Benjamin Ngombale.
Kuhusu msiba nishaongea naye, labda ungewaeleza maana ya Kingunge.
Unajua maana ya Kingunge ni jina la Kimatumbi. Kila majina ya Kiafrika yana maana na pengine hata ya wazungu. Sasa unaposema Kingunge maana yake aidha unasema kile kisiki kisichoweza kung'oka, ama kitu kina nguvu sana kupenda vyote, yani ni kitu kama kakamavu kupita kiasi. Kwa hiyo ndio Kingunge.
Mpaka hatua ya mwisho nini kilikuwa kinamsumbua sana mzee?
Kaka yetu, chanzo cha matatizo haya kilitokana na mbwa. Hapa palikuwa nyumbani hapa unapopaona hapa upande huu kulikuwa na mbwa, anafuga mbwa. Sasa kwa bahati mbaya wale mbwa walikuwa wanamjua yule anayewalisha tu, hawamjui mtu mwingine. I mean, walikuwa isolated. Kwa hiyo mbwa yule rafiki yake ni yule anayemlisha. Sasa huyu mbwa walikuwa watatu actually.
Ni matumaini yangu kwamba sehemu tumepata chakula.
Sasa tatizo ni kwamba huwa anafanya jogging, anafanya mazoezi kila saa 11 alfajiri.
Wale wachache ambao kupata basi tunaalika chakula kipo na
Sasa siku hiyo alisahau kumwambia yule mlinzi kwamba anafanya mazoezi kidogo, akatoka tu hivi hivi kasahau. Ndio mbwa wakaja wakaanza kumshambulia, ndio ikawa chanzo cha yeye kwenda hospitali na kulala hospitali.
pia la muhimu nilitangaza mapema eneo letu la usafiri lilibadilika, vile vile tulilolizoea hilo ni mlango ambao uko nyuma yangu ilibadilishwa.
Sasa unajua umri umekuwa mkubwa tena, na vile vile unapopata shoku kama hiyo kila kitu kinajitokeza, mara pressure, mara moyo, mara hivi.
Sasa wakina mama watakwenda kushoto kwangu, wanaweza kupita nyuma ya lakini vile vile wanaweza kutumia hata barabara zingine, lakini
Basi bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi ndio akafariki.
Lakini wewe unaonekana bado uko vizuri.
wataenda nyuma upande wangu wa kushoto.
Wewe una watoto wangapi?
Kwa lugha za nyumbani, huku ni mbele, tuko mbele ya nyumba.
Mimi na watoto 7.